UKRAINE inapata wasiwasi kwamba huenda Urusi ikafanya au kupanga ajali ya nyuklia katika kinu cha Zaporizhia. Zaidi endelea kuwa nami ni kupashe kwa mapana. Naitwa Adam Hussein. Wizara ya Ulinzi ya UKRAINE imesema kwamba ina wasiwasi wakati huu ambapo Urusi inapanga kufanya mashambulizi karibu na kituo cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhia. Hii ni kutokana na mashambulizi makali ambayo yameonekana katika wiki mbili tatu zilizopita, na ni katika eneo la kinu cha Zaporizhia ambacho kiko chini ya udhibiti wa majeshi yao, na katika jitihada za kuzuia mashambulizi yanayotarajiwa kufanywa na UKRAINE kutoa tena eneo lake lililotekwa na Moscow. Hata hivyo, wachambuzi wa habari wanasema kwamba UKRAINE inasema hivyo wakati huu kutokana na ukweli kwamba Urusi tayari inadhibiti kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, na kutokana na kwamba wamepata silaha kutoka katika nchi za magharibi, wamepanga kufanya mashambulizi katika maeneo hayo, na wanaamini kabisa kwamba Urusi lazima itajibu mapigo, na hii ndio itakayosababisha kulipuka kwa kinu hicho cha nyuklia cha Zaporizhia, na ndicho kilichoelezwa na Wizara ya Ulinzi ya UKRAINE kwamba Urusi itasababisha ajali ya nyuklia. Kiwanda cha Zaporizhia ambacho kiko katika eneo la kusini mwa UKRAINE linalokaliwa na Urusi ndicho kituo kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya, na eneo hilo limekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara, huku pande zote mbili zikilaumiana kwa mashambulizi hatari yanayoendelea katika kipindi hiki cha vita kati yao. Mkuu wa mashambulizi yanayotarajiwa ya UKRAINE anasema hofu imezidi kuongezeka, maafa ya nyuklia yanaweza kutokea huku kukiwa na ongezeko la shughuli za kijeshi karibu na Zaporizhia. Warusi wanatayarisha uchochezi mkubwa wa kuiga ajali katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia katika saa za hivi karibuni, kurugenzi ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya UKRAINE ilisema. Aidha, imeongeza kwamba katika kinu hicho cha nyuklia, UKRAINE inadai kuwa Urusi inapanga tukio kubwa katika eneo la nyuklia, ambapo kurugenzi hiyo ya ujasusi ya UKRAINE ilionya kwamba Urusi itaiga shambulizi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Wanachama wa huduma ya Urusi wanaendelea kulinda lango la kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhia wakati wa ziara ya wajumbe wa wataalamu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA wakati wa mzozo wa Urusi na UKRAINE nje ya eneo la Enerhodar katika mkoa wa Zaporizhia. UKRAINE eneo hilo linaendelea kudhibitiwa na Urusi, na mnamo Machi 29 Reuters imemnukuu Alexander Ermochenko ambaye ni mkuu wa wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo akisema kwamba wataendelea kulinda eneo hilo la Zaporizhia katika kinu hicho, na wakati huu ni wakati ambapo wanahitaji kuhakikisha usalama unaimarika zaidi. Wizara ya Ulinzi ya UKRAINE imeendelea kutoa maonyo mbalimbali kwa Urusi ikiamini huenda ikasababisha ajali katika eneo hilo. Mazoezi ya usalama kwenye mtambo wa kuzalisha umeme wa nyuklia huku kukiwa na hofu ya mionzi, wanapanga kushambulia eneo la Zaporizhia, kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ZNPP, na baada ya hapo watatangaza kuvuja kwa vitu hivyo vya mionzi, ilisema taarifa ya kurugenzi ya kijasusi na baadaye kwenye mitandao ya kijamii. Ripoti ya nyenzo za mionzi zinazovuja kutoka kwa mtambo huo zingeweza kusababisha tukio la kimataifa na kulazimisha uchunguzi wa mamlaka ya kimataifa ambapo uhasama wote ungesitishwa na kurugenzi, ilisema. Urusi itatumia muda huo katika mapigano kupanga upya vikosi vyake na kujiandaa vyema kukomesha mashambulizi ya UKRAINE, idara hiyo ya ujasusi iliongeza katika taarifa yake. Zoezi la kijeshi ambalo linazungumziwa linaweza likawa kubwa zaidi katika yale yanayoitwa mazoezi ya pamoja ya maangamizi ya moto ambayo huenda yakafanyika katika eneo hilo la Zaporizhia. Bila shaka watailaumu UKRAINE, kurugenzi ilisema na kuongeza kuwa lengo la shambulio hilo litakuwa kuchochea jumuiya ya kimataifa kuchunguza tukio hilo na kulazimisha kusitisha mapigano. Ripoti za tukio lililopangwa huko Zaporizhia ilirudiwa katika tweet na mwakilishi wa UKRAINE katika Umoja wa Mataifa huko New York, Sergiy Kyslytsya, ambaye alisema matukio hayo yanaweza kujitokeza katika saa zijazo. Taarifa ya kurugenzi haikutoa uthibitisho wowote wa kuunga mkono madai yake na IAEA yenye makao yake Vienna, ambayo mara kwa mara huchapisha masahihisho kuhusu hali katika kiwanda cha kuzalisha umeme.
Haijataja usumbufu wowote wa ratiba yake. Kiev na Moscow zimeshutumiana mara kwa mara kwa mashambulizi katika eneo hilo. Mwezi Februari, Urusi ilisema Ukraine inapanga kuandaa tukio la nyuklia katika eneo lake na kulaumiwa kwa Urusi. Moscow pia imeishtaki Kiev mara kwa mara kwa kupanga shughuli za bendera ya uongo na silaha zisizo za kawaida kwa kutumia vifaa vya kibiolojia au mionzi, na hakuna mashambulizi kama hayo ambayo yamefanyika hadi wakati huo. Mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi atatoa taarifa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki ijayo kuhusu hali ya usalama huko Zaporizhia na mpango wake wa ulinzi katika eneo hilo. Grossi, ambaye alitembelea kiwanda hicho mara ya mwisho mwezi Machi, ameongeza juhudi zake za kufikia makubaliano na Ukraine na Urusi ili kuhakikisha ulinzi wa kiwanda hicho wakati wa mapigano. Katika taarifa wiki iliyopita, Grossi alisema ni rahisi sana, usipige risasi kwenye mmea ama eneo hili na usitumie mtambo kama kituo cha kijeshi. Inapaswa kuwa kwa manufaa ya kila mtu kukubaliana juu ya seti ya kanuni za kulinda mtambo wakati wa mzozo. Aliongeza kwamba Zaporizhia iliwahi kutoa takribani 20% ya umeme wa Ukraine na iliendelea kufanya kazi hiyo katika miezi ya mwanzo ya uvamizi wa Urusi, licha ya kupigwa kwa makombora mara kwa mara kabla ya kusimamisha uzalishaji wa umeme kabisa mnamo mwezi wa Septemba. Hakuna kinu kati ya sita za Ukraine za enzi za Usovieti ambacho kimezalisha umeme tangu wakati huo, lakini kinu ama kituo cha Zaporizhia kinasalia kuunganishwa kwenye gridi ya umeme ya Kiukraine kwa mahitaji yake yenyewe, hasa kupoza vinu vya nyuklia vya mtambo huu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yapo wakati huu, lakini kubwa ni hofu kutoka kwa Ukraine kwamba katika kile wanachopanga kufanya mashambulizi katika maeneo yao yote, ni wazi kuna uwezekano mkubwa wa Urusi kuweza kujibu mashambulizi hayo, na kitendo hicho ndicho ambacho kitasababisha ajali ya nyuklia katika eneo la Zaporizhia. Lakini Urusi yenyewe inaamini wakati huu inakimiliki kiwanda hicho na ni moja kati ya silaha zake katika uwanja wa vita, na ilishawahi kuelezwa kwamba huenda kama Ukraine itashinda au nchi za magharibi zitafanya namna ya kuishinda Urusi, kuna uwezekano mkubwa nchi ya Urusi ikafanya mashambulizi ya kutisha katika kinu hicho cha nyuklia cha Zaporizhia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote tukuhabarishe mengi ya ulimwengu.